Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Na mtazamaji wa PMTV, hapa ni nje tu, nje kidogo ya dimba la Benjamin Mkapa. Kama unavyoona hali ilivyo, mashabiki wamefurika wakiingia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Wananchi wameitika, wananchi wameitikia wito wasemaji lao, mwenyekiti wa wasemaji. Hivi ndivyo wanavyowasili ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Bado ni mapema sana, bado ni mapema sana, lakini tayari wananchi wamefurika kulijaza uwanja wa Benjamin Mkapa ili kujihakikishia nafasi ya kufuzu hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Sisi PMTV tutaendelea kuwepo hapa ili kukuhabarisha chochote kinachoendelea, lakini nikukumbushe tu, sisi PMTV sio tu kukuhabarisha, lakini tunakupa na michongo mpya mjini. Mchongo unapatikana katika website yetu ya pmbet.co.tz. Ukienda pale ukacheza mchezo wote wa kasino kwa shilingi 500, utajiweka kwenye nafasi nzuri ya kujihakikishia ushindi wa ndinga kali aina ya Toyota Harrier au Nissan X-Trail. La sivyo utapata nafasi ya kujishindia fedha taslim. Nafasi ni ya kwako sasa, nafasi ni ya kwako ya kutembelea website yetu, na hivi ndivyo tunavyoendelea kukuhabarisha kuhusiana na kinachoendelea hapa nje. Kama unavyoshuhudia mtazamaji wa PMTV, hali ndivyo ilivyo hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapa ni kwenye lango la kuingilia na unaona utaratibu unaoendelea. Ni mashabiki wa Yanga kuingia ndani ya uwanja, ni mashabiki wa wananchi eneo la mzunguko wanaoingia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Utaratibu ni mzuri kabisa na hakuna fujo zozote zinazoendelea kwenye lango la kuingilia uwanjani. Na hii ni mapema kabisa, ni mapema kabisa kabla ya kufika majira ya saa 3 usiku, muda ambao mechi hii itapigwa. Mechi hii itapigwa majira ya saa 3 kamili za usiku na sio majira ya saa 10 za jioni wala sio majira ya saa 1 za jioni. Na kwa sasa hali ndivyo ilivyo hapa nje ya Benjamin Mkapa. Mashabiki wa wananchi wamejitokeza kwa wingi kabisa bila kujali jua kali, bila kujali chochote. Wao wameitanguliza mbele bendera ya klabu ya Young Africans ili kuja kuwasupport wachezaji wao.